إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameweka wazi itikadi hii juu ya kila mu'min kuiamini kuwa hakuna anayeweza kumpata yoyote kwa madhara au kwa manfaa isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ili kujenga imani katika moyo wa Muislamu, hofu yake asiipeleke kwa yoyote katika viumbe, bali iwe hofu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa khairi na shari subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayeweza kukufikishia wewe khairi, na yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye na uwezo wa kuizulia shari isikupate. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na akikugusa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhara, hakuna yeyote anayeweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia khairi, hakuna yeyote anayeweza kurudisha fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala isikupate. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia jawabu waumini wawajibu wanafiki kwa ile furaha iliyokuwa ikiwapata wanapopatwa na msiba waumini, na huzuni inayowapata wanafiki pale waumini wanapopatwa na jambo la kuwafurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waumini kuwaambia hawa wanafiki, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema uwaambie hawa wanafiki, hakitupati sisi chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika kitupate kitatupata. Yeye ndiyo msimamizi wetu subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wategemee waumini. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa awaambie washirikina, qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allah bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah, Waambie mnaonaje, nipeni habari wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allah bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atataka mimi nipatwe na madhara, kuna yeyote yule anayeweza katika hao mnaoaabudu pasi na Allah kuniondolea madhara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenitakia? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, au Allah subhanahu wa ta'ala akanitakia rehma, akanitakia khairi, je, hao mnaoaabudu pasi na Allah na kuwaomba waweza kuniondolea hii khairi isinipate? Bila shaka jawabu itakuwa la, wallahi hawawezi kukupata wewe na madhara wala kuyaondoa madhara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika ya kupate, wala wao hawawezi kukupata wewe na kheri wala kuizuia kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ikupate. Qul hasbi Allah, basi sema na kuambia anitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hutegemea wanaotegemea. Ibadallah, tulizungumza katika juma iliyopita kuhusu udhia unaowapata wengi katika watu leo kutokamana na wachawi, sahara. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia hawa watu na uovu waliokuwa nao katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, walipoweka walichokiweka katika fimbo zao na kamba zao, Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu 'amala al-mufsidin. Musa alayhi salatu wassalam akawaambia wachawi, ma ji'tum bihi as-sihr, kila mlichokuja nacho ni uchawi tu, si chochote. Inna Allah sayubtiluhu, Allah subhanahu wa ta'ala ataubatilisha uchawi wenu. Inna Allah la yuslihu amala almufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatengenezi matendo ya watu waharibifu waovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalitaja tena katika suratu Taha, katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, qala wala yuflihu as-sahiru haythu ata, vile atakavyokuja mchawi hawezi kufaulu. Usitarajie kheri yoyote kwa watu hawa ambao huku kwetu hujulikana kama waganga, wengine wakawaita walimu. Ukiwatizama wako katika mandhari ya kuwa ni watu wa dini na ni watu walio mbali kabisa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihim min Allah ma yastahiqun. Ni mangapi katika majumba wameyaharibu? Ni wangapi katika watu waliopatwa na maradhi kupitia na vitendo vyao viovu? Wengi leo katika watu wamesibiwa na sihir kwa sababu ya matendo maovu wanayoyafanya hawa watu. Lakini wafahamu Allah subhanahu wa ta'ala bil mirsad, iko siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa kwa maovu haya wanaoyafanya. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo muhimu sana katika maisha yetu. Lau kama Muislamu atashikamana nayo biidhnillahi ta'ala kabla ya kupatwa na hili jambo, itakuwa ni kinga kwake yeye kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala asipatwe na madhara yanayofanywa na hawa watu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliye na huruma juu ya umma wake ametufundisha mambo mengi sana, lau kama sisi Waislamu tutashikamana nayo. Mengi katika mambo mabaya yanayowapata watu biidhnillahi ta'ala Allah atawahifadhi nayo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytan yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, rawahu al-Imam Muslim. Jambo la kwanza kabisa ni juu yetu Waislamu kutengeza majumba yetu, kuhakikisha majumba yetu twaishi kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyotufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kama makaburi. Manake makaburini ndipo hapasomwi Qur'an wala kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shaytan yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika shaytan hukimbia nyumba ambayo ndani yake husoma suratul Baqara. Ibadallah, kila mmoja wetu ajiulize, ni lini mwisho uliisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako? Ikiwa ni nyumba ambayo hupigwa mziki na kila aina ya munkar hufanywa ndani yake, watarajia vipi ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati tayari wewe umewafungulia milango mashaitani waingie katika nyumba yako? Kwa hivyo mwanzo tuanze kuyalinda majumba yetu kwa mafunzo haya aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Baqara, ibadallah, ina fadhila kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia na kusema iqra'u suratul Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala, rawahu al-Imam Muslim. Fa inna akhdhaha baraka, yule anayedumu kuisoma suratul Baqara, anayewadhib kuisoma suratul Baqara akaifahamu maana yake na kuitekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yaliyokuwa ndani yake, bimaana akaitendea kazi, basi ataiona baraka kubwa katika maisha yake. Watarkaha hasra, na kuiwacha suratul Baqara ni majuto kwa ile ajiri nyingi tunaoikosa kwa kutoisoma suratul Baqara, kwa sababu ni sura ndefu. Kadhalika baraka nyingi inayopatikana ndani yake twaikosa, kwa hivyo ni khasara. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tastati'uha albatala ay sahara, na hii sura hawaiwezi wachawi. Ukiisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako na ukijisomea mwenyewe suratul Baqara biidhnillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na shari kama hizo. Kiujumla, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila mja anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyozidi kupata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile akiwa mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, walio karibu yake yeye watakuwa ni mashaitan. Waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Kwa yule anayewacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, watakaokuwa karibu yake ni mashaitan. Ibadallah, ibadallah, Katika mafunzo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu عند الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تصبح 7 مرات عجوة لم يضره في ذلك اليوم سم ولا سحر. Kula tende saba za ajwa katika asubuhi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayekula tende saba za ajwa asubuhi akala tende saba za ajwa, basi siku ile haitamdhuru yeye sumu wala sihr, uchawi. Na wanawavyuoni wataja kuwa ikiwa mtu hakupata tende za ajwa, basi aweza kutumia tende zozote, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kutokana na sihr. Ibadallah, hizi ni baadhi ya njia alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kujizuia na shari ya wachawi. Ibadallah, wapo katika watu huenda kwa hao wachawi katika kutafuta hifadhi kutokana na wachawi. Jua kuwa masala haya ni dini. Waiuza dini yako kwa mtu ambaye hawezi kukunufaisha wala kukudhuru, kwa mtu ambaye madhara ndiyo utakayoyapata wala hutapata manufaa yoyote. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, kile walichojifunza wale walijifunza uchawi wamejifunza kinachowadhuru wala hakitawanufaisha chochote. Ibadallah, kwa hivyo tushikamane na mafunzo aliyotufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ili tuhifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya watu hawa waovu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi kull mashur, Allahumma ashfihim birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.